Taja pia habari ya connection na Mwenyezi Mungu katika malezi ama katika afya ya kiakili. Moja ambalo linachangia ama linaweza kusaidia pakubwa ni kuconnect na Mwenyezi Mungu. Katika masala ama katika upande wa dini, kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamsaidia mtu kwanza ni ile connection yake na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na kwa upande wa mzazi na mtoto, hakuna kitu kikubwa ambacho kama ulivyosema pia mzazi anaweza kumfunza mtoto wake isipokuwa kumuunganisha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku sote tutakuja kufa na kile ambacho mtu amekichuma kwa matendo ndio kita count kule mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Haya mambo mengine ni mapambo tu ya duniani. Lakini kikubwa lazima tuelewe kama sisi tuko safarini na mwisho wa safari yetu ni wapi. Lazima tuelewe kama katika hii safari ambayo tuko kule ninakoelekea ndo ambako natakana nikutazamie zaidi, ndo kutanifaa, yani kwa ajili ya maisha ya milele kama ulivyosema.
Kabisa. Kabisa.
Haya ya duniani ni miaka ya kuhesabu. Hakuna mtu ana guarantee ya kuishi miaka 50, 60. Na hivi sasa hii vifo vimekuwa vingi, yani reja reja sijui niseme ama ni wholesale, sasa hivi wholesale vifo vimekuwa vingi. Sasa kitu kikubwa ambacho mtu yeye mwenyewe, maanake kabla ya kumzungumzia mtoto lazima nijiangalie mimi mwenyewe Kabla ya kujali afya ya mtoto wangu ya akili yake, lazima afya yangu iwe sawa.
Kabisa. Kabisa.
Mimi siwezi kujali afya ya mtoto itakuwa vipi wakati mimi mwenyewe kichwa mbali akili mbali.
Umevurugwa mpaka basi. Nyumbani umevurugwa, kazini umevurugwa.
Sivyo? Kazini wavurugwa alafu na nyumbani wenda vurugwa. Ndo tunaambiwa pia kama mtu anaposafiri kwenye ndege, unaambiwa huwa kuna yale maelekezo yanayotolewa pale ya kuwa in case of emergency, in case kuna chochote, kwanza jisaidie mwenyewe, kisha msaidie jirani yako.
Kabisa.
Siwezi kung'ang'ana na kumsaidia jirani yangu wakati mimi mwenyewe sijui ile oxygen ya nanio yangu ile iko wapi. Sasa nang'ang'ana na mwenzangu. Mwanzo mimi mwenyewe nihakikishe nimesimama sawa sawa, kisha ndo nijaribu katika kumsaidia mwenzangu vile vile.
Kabisa.
Asante sana. Kwa hivyo umezungumzia pointi nzuri ya hiyo connection na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Sasa kile ambacho nataka kukisema sasa hii, kuna baadhi yetu mwanzo katika sisi taifa letu wengi, yani asilimia kubwa zaidi tuko katika hali za chini. Shona hali zetu ni duni. Ili kumuona labda mtoto ana tatizo, pengine naweza muona mtoto wangu ana tatizo, huyu hahitaji kuzungumza na specialist. Lakini sasa uwezo wangu ni nipate stima nimletee, pengine huko shule ning'ang'ane na babasari na nini. Ni vipi naweza kumsaidia labda kama sina uwezo wa kufikia mtaalamu kama wewe?
Kabla sijajibu hiyo nitakukosoa kitu kidogo tu. Umesema ya kwamba unaenda mbio ukimtafutia ndio aende shule, umpe mavazi, umpe chochote kile anahitaji.
Ndio.
Lakini kwa kumleta kwa mwanasaikolojia ukaona ni ngumu hapo.
Ngumu hapo kiasi.
Mfuko.
Ngoja, usiseme mfuko. Tuseme umempeleka shule na amesongwa na mawazo. Ha concentrate shule. Nyumbani pia unaona haiwezekani. Yaani kuna matatizo huu mtoto anapitia, umejaribu kutatua, wewe kama mzazi umeshindwa. Sitaki kujipigia debe na sijifanyii marketing. Lakini nataka kuondoa hii kitu ambayo iko sana kwa society ya kwamba afya ya akili hatutilii maanani.
Hatuitilii maanani kweli.
Mtoto akija ukimshika hivi usikia na joto, unafanya nini?
Mbio hospitali.
Ndio hospitali.
Tunamkimbiza hospitali. Akija na zile chicken pox, mbio hospitalini. Na hizo ni vitu tu zimaguza nini? Physical, ile tunaona mwili. Na ujue huu mwili injini yake ni akili.
Ni akili kweli.
Huwa tunasema disability is not inability.
Ndio.
Si ndio? Wenzetu wale ambao wameumbwa wameumbika kitofauti, wengi wao wale wamejikubali, Wanafanya mambo makubwa sana.
Sana sana.
Unapata kwamba mtu ameshuka kwa gari na gari kubwa, ukimwangalia labda hana mguu mmoja, na yeye ndiye alikuwa driver ile gari, na yeye ndio mwenyewe. Wengine wana mabiashara makubwa makubwa, lakini wana ulemavu. Sisemi, na waheshimu sana. Na inability, disability is not inability. Lakini ngoja sister nikwambie ya kwamba kama una ulemavu wa akili, that now ile statement ya inability, disability is not inability, it doesn't count.
Huwezi jisaidia.
Kazi hapo.
Haiapply hapo.
It doesn't apply. Kwa hivyo kwa mental health nataka tuichukulie sana na umuhimu wake mkubwa sana.
Naam.
Maana bila akili timamu hakuna kitu ingine unaweza fanya.
Hakufanyiki kitu, hakufanyiki kweli.
Wewe uko na watoto na hauna akili timamu mama, haujui wale watoto wanakula nini, wanaenda shule vipi. Kwa hivyo naomba tu to change our mentality ya kwamba kwenda kutafuta usaidizi kwa ajili ya afya ya akili tunaona ni gari, lakini si gari, ni muhimu sana because akili ndio engine ya kila kitu. Haya, lakini hata kabla hujanifikia pia jaribu ile kitu mzuri kwa mtoto kabla hajaanza kusongwa na mawazo. Mtoto hasongwi na mawazo tu, anasongwa na mawazo kwa ajili ya
Haitokezei ghafla.
haikuji ghafla kwa mtoto, labda not unless yule ugonjwa sasa wa akili ambao unaletwa na vile alizaliwa ama genes za wazazi. Hiyo ndio nikasema kuna wale wenzetu psychiatrist ambao atapewa madawa. Lakini nyingi msongo wa mawazo unaanzia mahali. Tuseme kwa mfano yule mtoto, nyinyi wazazi, baba na mama, mko na shida katika ndoa yenu.
Ndio.
So mnapigania kelele pale mbele ya wale watoto, mnapigana pale mbele ya watoto, msongo wa mawazo wa mtoto unaanzia hapo. Kwa hivyo ningewasihi wazazi wenzangu, mimi ni mzazi, kweli tutapishana, maana tunaishi pamoja na kupishana, kupigiana kelele inakuwa. Lakini jueni vile mtasuluhisha mambo yenu bila kuhusisha nani? Watoto.
Watoto.
Sisi wa mama tuna tabia ya kuambia watoto, unaona baba yenu vile anafanya. Usimwambie mtoto hivyo, yule ni mzazi, yule mtoto anakupenda kweli, lakini ana upendo pia kwa babake. Wewe uko na kasoro zako, bwana ana kasoro zake.
Na yeye ana zake. Hakuna mtu kamili.
Hakuna mtu kamili. Kwa hivyo usipe mtoto matatizo yako, usimlete katika ile kakundi. Mambo yenu solve nyinyi wenyewe wazazi.
Kiwiki nyinyi.
Wachaneni na watoto na suluhisheni mambo yenu kando kabisa na watoto.
Na hapo ndo tunapokosea wengi sana.
Hapo tunakosea wengi sana, maana unapata kwamba kama mama unaanza kulia mbele ya watoto ukiwaambia vile umeteswa na bwana. Unafikiria ule mtoto atafanya nini?
Lazima itamuaffect.
Hana ile nguvu ya kwenda kuconfront baba. Kwa hivyo sasa yeye ameanza na nini? Na msongo wa mawazo. Kwa hivyo msongo wa mawazo tunaanzisha sisi wenyewe pale kwa watoto wetu.
Sisi wenyewe kwa watoto wetu.
Alafu pia tuwe wasikivu, tusikilize watoto wetu sana. Mtoto akija nyumbani ametoka shule, aje akwambie kuna shida tofauti fulani pale shuleni.
Kweli.
Usianze kumwambia wewe ndio husikii, mwalimu hawezi kuwa na makosa, wewe sijui nini. Hapana, keti umsikize yule mtoto, mpatie room ya kujieleza, akwambie shida iko wapi, umsaidie vile ataitatua. Kama amepigwa na mwalimu, taka kujua amepigiwa nini. Kama makosa ilikuwa na maana kweli kabisa, mwalimu hawezi kupiga mtoto bure. Lakini kuna wale pia, sisemi walimu ni wabaya, nimepitia mikononi mwa walimu tangu niwe mdogo mpaka mahali nimefikia. Kwa hivyo naheshimu sana walimu. Lakini pia nao uhakikishe ujue ya kwamba ni wanadamu. Anaweza kuwa alikuwa na
Kuja na hasira zake kutoka nyumbani.
hapo ni wewe umesema. Alafu akaja kutoa hiyo, mtoto akafanya kitu kidogo, akamfanya nini?
Kamalizia.
So mtoto amekuja nyumbani anajaribu kukuelezea na wewe hutaki kusikiza. Kwa hivyo ni vizuri umpatie mtoto wako sikio. Na ndio nikasema hata kama umeenda kazini umechoka namna gani, kuwa na muda na mtoto.
At least mpatie ile nafasi ajieleze kwako ile shida anapitia. Maana ama kile umeshindaje leo mama? Ongelesha mtoto, shule ilikuwaje?
Rafiki yako nani, skuli kulikuwaje?
Ehe, shule ilikuwaje? Umeshindaje leo? Usije tu kusema mbona nilisema mosha vyombo hamjaosha. Ukianza kelele hizo ule mtoto amefunga. Sasa ule msongo wa mawazo umeanza hapo, maana kuna kitu ilimtendekea shule na alikuwa aje akueleze, wewe umekuja na kelele, hajakueleza.
Umeanza kumpatia hata chance
Umpatie chance. Kwa hivyo tuwe tusikize watoto wetu wanatuambia nini, shida zetu tusuluhishe sisi wenyewe bila kuwaleta wale watoto pale wasikie katika kelele zetu, maana msongo wa mawazo wa wale watoto utaanzia hapo.
Katikati
Na ukianzia pale wewe hautamsaidia, maana wewe ndio umeanza
chanzo.
Chanzo.
chanzo. Ehe.
Sawa, kwa maana hiyo pia sisi tunaambiwa katika dini kuwa wakati tumeoana, yani watoto sio lengo la kuoana, kupata watoto sio lengo la kuoana.
Mhm. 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 Mhm.
Mume kuoa ama mwanamke kuolewa ni kwa sababu wapate utulivu. Mimi nipate utulivu kwake, ye apate utulivu kwangu.
Mhm.
Lakini siolewi kwa sababu niende nikazae.
Mhm.
Hiyo inakuja kama matokeo ya ndoa.
Ya ndoa. Ehe.
Sasa kwa vile ni matokeo, lazima tujitayarishe nayo.
Ehe.
Lazima tujitayarishe.
Mhm.
Ni kitu ambacho wengi wetu si huwa tukosea.
Mhm.
Maanake tunapoolewa ama mtu anapooa katika mwaka wa kwanza tu yuanza kutarajia kupata mtoto wakati hajajitayarisha kisaikolojia.
Na kila mtu yatarajia kupata, wewe upate watoto, si wewe tu, mpaka society nzima inakuangalia yule vipi yule, mbona?
Sio mume sio mke peke yake, bali jamii nzima ya kuangalia, vipi mwaka wa pili, mwaka wa tatu shakatika, mbona wakikuona kuuliza vipi bado vipi?
Mhm. Kabisa. Mhm.
Manake vile ambavyo tumelelewa wengi wetu ni kuwa mtu anaolewa kwa ajili ya kwenda kuzaa.
Mhm.
Sasa pale ndo inakuja leta shida baadaye, kwa sababu si mimi ninaolewa nije nizae, nishawazaa, lakini bado niko na career yangu, bado nataka kujiendeleza kielimu. Kwa hivyo mimi nashika masomo, nashika kazi, nashika kila kitu, watoto na waachia dada wa kazi wawaangalia. Matokeo yake ni hiyo misongo ya mawazo sasa kuenea.
Mhm.
Na vile vile katika baba na mama kama ulivyosema, katika wazazi.
Mhm. Mhm.
Ikiwa mimi niko mbio, wajua mara nyingi sio kila mwanamke, lakini wanawake wengi anapojua kujitafutia anaanza kuwa na kiburi ya kuwa utaniambia nini? Utaniambia nini kama pesa mimi mwenyewe najua kutafuta. Ushaona? Sasa ile ndio yamfanya ule mwanamume anajiona anapungua kiasi katika ule wanaume wake, anajiona kupungua. Sasa ile kujitosheleza ama kumuonesha ule mwanamke kama mimi ni mwanamume kamili, ndo unaanza ule ugomvi, vita, wanaanza kusumbuana, mume ampigie mke kelele, mke naye hataki. Sisi tushaambiwa kama tuko na rights sisi wanawake tuna haki zetu, kwa hivyo tunataka kujionesha kama I have my rights, niko na haki zangu, huwezi niletea chochote, kama namna gani, vipi tuachane, kwani
Niko nini?
kwani.
Lakini tunataka tuelewe kitu kimoja, ya kwamba vile ulivyo, sijui ni dada yangu alisema mambo ya kuwa uchumi saa hii, sana sana hatuwezi tegemea mtu mmoja akatosheleza jamii. Na kabla hamjaoana ni vizuri mkae mwambiane. Sasa unataka ni kama sasa tunaingia katika marriage counseling. Ya kwamba ni kitu ni muhimu sana tuelewane ya kwamba kwa nini tunaoana.
Kweli, ambalo wengi hatulizingatii.
Maana mnaingia katika ndoa ukiwa wewe kuna matarajio yako na bwana ana matarajio yake.
Na yake.
Kabla hamjaleta haya matarajio yenu, muiweke pamoja na mujue kwanza tutatarajia hii na hii na hii ndio tuende kwa hii. Ukiingia na ya kwako, tuseme kwa mfano wewe vile umeongea sasa ukasema kwamba umeolewa, labda ni society imefikia mahali kila wakati unaulizwa, ai, hujaolewa mbona? Ama umeona marafiki zako wale wote age group yako wameolewa, wewe ukasema niolewe.
Wangoja nini?
Wewe ukiolewa, hukuolewa kwa ajili umepanga mwenyewe kuolewa.
Yako wewe mwenyewe.
Umesema ngoja niolewe kwa ajili
Miaka inayoyoma.
Ya jamii.
ehe. Alafu ukiingia pale jamii inatarajia mwaka wa kwanza waone umeanza kubadilika, mwaka wa pili ulete mjukuu.
Kweli.
Si ndio? So ukizaa watoto wawili watatu, wewe kile kilikuleta kwa hiyo ndoa kimetimia. Kwa society Uliolewa, si mlikuwa mnaniuliza kila wakati mbona siolewi? Si nishaolewa? Mkatarajia nikiolewa nizae, si nimezaa na Mungu amenijalia watoto watatu, kuna wa kiume pale, kuna wa kike pale, si ndio? Kwa hivyo matarajio ya ndoa yako imeisha. Kwa hivyo sasa hata ukienda katika kufanya kazi ama kufanya jambo lingine lolote, wewe sasa hauna ile kufurahia ile ndoa, maana wewe matarajio yako ushamaliza.
Shamaliza. Kweli.
Bwana naye aliingia kwa ndoa akitarajia ya kwamba tutaishi maisha mazuri na bibi yangu, tutapanga mambo yetu pamoja, atanisaidia katika, maana sisi ni wasaidizi. So mme ameingia pale amekuoa akitarajia apate companionship, mtu wa kuzungumza na yeye, mtu wa kushare mambo zake, mtu rafiki. Lakini wewe matarajio yako ilikuwa tofauti kabisa. So umezaa na watoto wako pale. Sasa wewe ndio utaanza kuleta ile kiburi kwa ajili wewe yako ndoa kwako sasa kila si mlikuwa mnataka niolewe, mlikuwa mnataka nipate watoto, nimesha hasi ni hawa hapa mnawaona.
Kwisha. Shaolewa, watoto hao hapo.
So naye mume anashangaa, wewe nilikuoa uwe companion, wewe hiyo haikuwa kwako. Kwa hivyo sasa mkwarugano unaanza hapo na ndio mtaishi mpaka taraka.
Na mapema. Kweli.
Kwa hivyo kabla hamjakuja pamoja ama mnapoingia kwenye ndoa, ulizaneni matarajio yangu kwa hii ndoa ni gani? Matarajio yangu kwa hii ndoa ni hii na hii na hii, naye mume ni hii na hii na hii.
Nasema.
Ili muwe na lengo moja, muwe mnaenda safari moja. Maana mkiwa na malengo tofauti hamtaishi.
Njia zitakwenda ganyikana huko mbele. Kila mtu ashike yake.
Na sasa ile shida iko kubwa ni kwa ajili hawa watoto pia, kuna wale watafuata hii na wengine wa baba.
Upande wa mama na wengine upande wa baba. Kweli itazidi kuwa tatizo.
Alafu mtawaletea
Misongo ya mawazo.
mawazo, hawatakuwa na wengine watachukia ndoa kwa ajili yenu, mnafurugana kila wakati.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hivyo yule mtoto anakaa akisema kama ndoa ni kama ile ya wazazi wangu, ngoja nikae, sitaki, sina.
Sina haja nayo. Kweli, kweli. Asante sana Sister Leah. Kwa kumalizia, labda dada Binti Hamisi una chochote cha kuongeza?
Mimi kuna swali kidogo hapo kuhusiana na hao watoto na vile tunavyowalea na maisha sahihi ya teknolojia. Je, tunaweza sema pengine mental health kwa watoto inachangiwa na teknolojia sasa?
Sana sana sana, maana watoto wanaona vitu kwa simu. By the way, sasa hiyo hata umefanya vizuri sana kuleta hiyo, hiyo ni topic yake on its own, because tumekuwa watu tunatumia teknolojia makosa sana. Hii simu ni gadget mzuri sana, ina mambo mengi sana hapa ya muhimu katika maisha yetu. Masomo unaweza soma online, kila kitu. Hata ukitaka kupika biriani na wewe hauishi coast, hujui hata hujui ni utaanzia tu hapa kwa YouTube na unaweza kupika hiyo biriani na itoke ya kuuza.
Uanzia wapi? Mate.
Kwa hivyo hii gadget ni mzuri sana, lakini hii gadget pia usipoitumia vizuri
Teleta.
itare. Ushaingia kwa nyumba ukapata ya kwamba mtoto ana simu, baba ana simu, mama ana simu.
Sana sana.
So there is, tuna ile hii simu imeondoa social life kabisa, hamna kabisa.
Hakuna, hakuna.
Inakaa nyinyi ni bibi na bwana lakini hamjuani.
Kila mtu na shughuli zake.
We uko kwa WhatsApp, yule uko kwa TikTok, yule. Saa mtoto atakuwa hata enda tu observe, enda hata kama ni hospitali tuseme kwa mfano, ama ni stage, mnakaa mnangoja tuseme SGR ama kitu ama matatu ama nini. Ile kitu inatuliza mtoto nini?
Simu.
Simu.
Na labda haujaeka ninio ya kuzuia mtoto kuingia katika apps zingine. So we hujui ni nini mtoto anaona pale.
Kweli.
Siku hizi kuna mambo mengi sana nimesema it's a whole topic on its own. Maana hii on mambo mengi pornography watoto wanaona. Vitu vingi sana wanaona online. Na Google ana Google mtoto siku hizi hakuna kitu hajui.
Hakuna siri.
Hakuna siri tena, ana Google everything.
Kweli.
Na kwa hivyo, na ndio nimesema tuwe very keen na kusikiza watoto wetu. Labda yule mtoto kuna kitu amegoogle akaona pale, lakini anataka kuhakikisha kutoka kwako.
Kwa mzazi.
Na wewe nawe umpuuze. Ama kuna mtu amemreach out online na anataka kukwambia kuna mtu aliniambia hivi na hivi na wewe umempuuza. Unapompuuza yule mtoto, hata sasa kesho ajaribu tena wewe umpuuze. Kwa hivyo ataingia katika mambo ya pornography, ama anaambiwa na anaanza kujiuza online.
Ehe. Anaanza kuambiwa vua nguo, fanya hivi, fanya hivi, na we hujui. Kwa hivyo hii simu ni muhimu, lakini nayo teknolojia sana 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 sana.
mpaka tuwe makini
Na sisi wenyewe tusibebwe na teknolojia. Hii simu isitubebe ya kwamba kila wakati uko kwa WhatsApp, kila wakati uko TikTok, kila wakati uko Facebook, huna time na familia.
Tutakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na hayo, Sister Leah. Kwa kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, leo tutamaliza kipindi chetu. Natoa shukrani zangu sana kwa mgeni wetu Sister Leah na kwa mwenzangu hapa katika studio Sister Bintihamisi. Tutaendelea kuwafahamisha na kuwaelimisha zaidi kuhusiana na afya ya akili, kuhusiana na mambo tofauti tofauti yanayomhusu mwanamke. Na kufikia hapa sina budi kuaga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.